Karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye makala yetu maalum ya elimu na taaluma, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Mwanafunzi ambaye aliyepita mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana kwa alama 378 huenda kalazimika kuwa kijakazi katika kaunti ya Meru kutokana na ukosefu wa karo ya kuendeleza elimu katika shule ya upili. Naye Dorcas Kangai kutoka shule ya msingi ya Kanondone katika kaunti ya Meru ametajwa na walimu kama mwanafunzi mchangamfu zaidi, ila hali ya uchochole nyumbani kwao huenda ikawa kizingiti kwake kuendelea na masomo. Hata hivyo, endapo ripoti ya jopokazi ya elimu ambayo inaongozwa na aliyekuwa waziri msaidizi katika wizara ya elimu Kilemi Mwiria itatekelezwa, Dorcas atakuwa miongoni mwa wanafunzi watakaofaidi zaidi. Mashirima Kapombe anaarifu.
Nyimbo za shangwe zilisikika katika shule ya msingi ya MCK Kanondone baada ya matokeo ya KCPE kutangazwa, ambapo Dorcas Kangai aliibuka msichana wa kwanza katika shule hii.
Alikuwa mtoto wa number 5 in our school, akapata 378 marks.
Hata hivyo, shangwe hizi hazikuwa bure. Susan Mukiri, mamake Dorcas, ni mzazi ambaye japo hakuwa na fedha za kulipa karo, alitumia njia mbadala kuhakikisha kuwa bintiye anapata masomo.
She has been bringing firewood in the school when she approached me.
Natafuta kuni msituni, naenda kutengeneza makaa, napeleka kuni hizo shule ili iwe karo ya shule.
Japo matumaini yake ya kwenda shule ya upili hayajadidimia, Dorcas ameajiriwa kama kijakazi huku akingojea milango ya heri ifunguke. Huenda bahati ya Dorcas na wengine wanaokumbwa na uchochole wa namna hii ikafika kufuatia kukabidhiwa kwa ripoti ya jopokazi la elimu kwa Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana. Mojawapo ya mapendekezo ya ripoti hiyo ni kuanzishwa kwa elimu bila malipo katika shule za upili. Kwa sasa watoto kutoka familia zisizojiweza wamekuwa wakishindwa kuendelea na masomo. Kulingana na ripoti hiyo, wanafunzi wengi hulazimika kuacha shule baada ya wazazi wao kushindwa kulipa karo. Ripoti hiyo imependekeza matumizi ya hazina ya usawa kuimarisha hali ya masomo katika shule mbalimbali. Aidha, ripoti hiyo imependekeza kuwa kutolewa kwa fedha za wanafunzi wanaohitaji msaada kutekelezwe na shule husika kwa kuwa zinaelewa zaidi mahitaji ya kila mwanafunzi. Mbali na hayo, ripoti hiyo imezitaka shule za upili kuhakikisha zina vitabu vya kusoma vya kutosha ili mzazi asigharamike zaidi.
Nilienda siku moja kwa boma yao, nilishangaa. I really felt bad because of the way that they are living and the kind of the house that they are living.
Hata sabuni kila wakati nikikosa, nguo mtoto namuombea, nikapewa ule anasikia huruma, ananipea nguo mtoto anaenda shule. Mwalimu anampeanga wakati mwingi sabuni, mtoto akafua. Sasa tunalalanga hata kwa matope, mvua ikinyesha tunakaa tukinyesewa makaratasi ndio tunaweka. Sasa ndio nauliza Mungu akusaidie kuomba kwangu na mtoto huyo unisaidie asome.
Now the girl has passed so well. We have always been persuading her that not to worry about the school fees because akimaliza there are so many organizations that really can help her.
Hatimaye wanafunzi kama Dorcas watasalia nyumbani wakiwa na matumaini kuwa jibu la maombi yao litawasili kupitia kutekelezwa kwa mapendekezo ya jopokazi la elimu kabla muda wao wa kujiunga na shule ya upili kupita. Mashirima Kapombe, KTN Leo.